Wakisafiri kutoka Mwanza ambapo waliibuka na ushindi wa magoli 3 dhidi ya Mbao FC. Wanakuja hapa watapata alama nyingine 3 ugenini, watapata magoli mengine 3 ugenini mbele ya Yanga. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Je, Yanga itasubiri mpaka dakika 89 kuweza kupata goli la ushindi? Hilo nalo watu wengi wanalisubiria kwa hamu sana. Usito runinga yako kama Yanga wataendeleza ushindi au rekodi yao ya kutokupoteza mchezo mpaka sasa, au Lipuli wanakuja kutibua mipango hii ya Mwinyi Zahera. Yote hayo ni ndani ya dakika 90 kwenye mchezo huu wa leo,
Itajulikana kama ni Lipuli ambao watakwenda kuongeza pointi kutoka zile 12 ambazo wanazo mpaka hivi sasa, ama ni Yanga ambao watakwenda kuongeza alama kutoka 22 ambazo wanazo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Na leo kocha akionekana kufanya mabadiliko kiasi, Maka Edward, lakini pia mtu kama Mateo Anton wameanza katika kikosi ambacho kinaanza cha kocha Mwinyi Zahera leo kwa upande wa Young Africans, lakini pia Ibrahim Ajib Migomba akiendelea kukosekana katika kikosi cha Yanga ambacho kinaingia ugani leo kucheza dhidi ya Banapaluhengo Lipuli. Akiendelea kusalia kikosini Kevin Patrick Yondan nahodha, na ni mtu ambaye amekuwa akihudumu katika safu ya ulinzi
na kuhakikisha tu kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Kamishna mchezo wa leo ni Isaac Mhisi, anatoka Kilimanjaro, tembe yake hivi kidogo ya undava hivi mtu kweli kweli kumtishia kidogo inabidi uweze kupata na we hali kadhalika uweze kuwa na uwezo wa kupambana pambana naye hivi.
kibabe kweli kweli. Naam, wengi wamejitokeza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa maana ya mashabiki, lakini pia na watazamaji, kwa sababu makundi yote mawili hayo yapo katika mchezo wa soka. Kuna ambao wanakuja kushabikia na kuna ambao wanakuja kuangalia kabumbu, na wote hao wapo uwanja wa Taifa Dar es Salaam bila kujali kwamba ni mida ya jioni ikielekea usiku hii, lakini bado kuna wengine wanasema kwamba mchezo wa soka ni mchezo ambao una hisia kali kweli kweli. Faisal Salum Faisal Feitoto akiwa leo tena kwa mara nyingine akihudumu katika safu ya kiungo ya Young Africans, akiendelea bado kuvuta imani ya kocha Mwinyi Zahera katika eneo hilo kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa kwa timu yake, ikiwemo kufunga bao la ushindi katika mchezo uliopita.
Kikosi cha Yanga chini ya Mwinyi Zahera, mabadiliko si makubwa sana, akionekana tu Maka Edward ndo na kijana Mateo Anthony, lakini wengine wote kwenye mchezo uliopita walikuwepo, wameanza pia vile vile. Mabadiliko hayo yameweka Mistambwe Jafar Mohamed, Deus Kaseke wakianzia bench, tofauti na mchezo uliopita. Kaseke alionekana kufanya vizuri mbele kule na Mrisho Ngasa. Hicho ni kwa upande wa kikosi cha wenyeji timu ya Yanga, na kwa upande wa timu ya Lipuli ndio hivyo, anakosekana Ali Sonso, Ali Abdul Karimu Mtoni ndo anakosekana kutokana na kutumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo alipata kule jijini Mwanza kwenye mchezo dhidi ya Mbao. Ikionekana utofauti kidogo, wakati mwingine unabidi uvae jezi kama hizi unapocheza na Yanga ili kupata mashabiki. Una vizio vizio upande wa pili na wenyewe angalau waweze kushangilia shangilia. Mwamuzi wakati leo hii ambaye atasimama pale katikati ni Abdalla Mitole kutoka Dar es Salaam. Na mkabumbu linaanza na wanalianza Yanga. Haupati shida kutambua wapi Yanga wapi Lipuli, sababu jezi za Lipuli Yanga hawezi kuvaa hata kwa bahati mbaya, na jezi za Lipuli za Yanga pia Lipuli hawezi kuvaa.
Hakika
Si jezi wako ni damu ya mzee pamoja na rangi nyeusi nyeupe. Damu ya mzee ndo wanaita maruni. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na Ramadhan Goda hapa kwa ajili ya kukujuza kwa dakika zote 90. Gadiel Michael hajisikii raha yeye hivi hivi tu, haiwezekani. Offside. Paul Godfrey Nyang'anya. Alikuwa tayari. Miraji Athmani anaiweka ndani kule, naondosha Yanga. Kamusoko, Faisal, Mateo Anton, pengine ndo anarejea Mateo, apata kona Yanga. Wachezaji ambao wanaamini hawapewi tu nafasi, kizungumzana na kwambia mimi jezi nambari 13, tarehe yake ya kuzaliwa, jaza ndani kule, kaa uzuri.
Lipuli Kamusoko tena tafuta msaidizi, kaupoteza Faisal. Wanashambuliwa wao Yanga sasa. Paul John Nonga. Nonga utapapata ile Isa Rashid anaitia ndani ile kono. Chelewa ile Nonga. Shughuli ingekuwa nyingine. Kwenda kurusha Lipuli. Amechomoka kijana Paul Godfrey Nyang'anya, ashindwe yeye, kibendera kiko chini. Paul Godfrey anajaza ndani kule, jaribu acrobatic tik-taka ile inakwenda nje. Mateo Anton.
Sasa yalitaka kuwa mazoea kwa magoli ya aina hii kwa Yanga. Yaliwekwa majalo safi sana na Paul Godfrey ambaye ali overlap akajikuta yuko onside akaujaza, na Mateo Anton akauona tangu unakuja ule mpira na akajiandaa kuweza kufanya alichokifanya. Sema tu mahesabu yamekwenda ndivyo sivyo. Mwinyi Zahera kama jinsi ambavyo unaweza kuona akionesha uso wake kile ambacho anahisi moyoni.
Penyeza mbele huku sasa Miraji Athmani. Kaa uzuri Yanga. Mateo Anton. Dalaji Shaibu. Paul Godfrey Nyang'anya. Anaitwa Nyang'anya hapo anacheza beki na ndo kazi yake kwenye Yanga, kama anacheza mabeki watatu nyuma. Imemponyoka yule, ameshinda kuizuia. Mrisho Alfani Ngasa ango anaweka ndani nafasi ile kwa Yanga. Tala Biloko. Tala Biloko. Tala Biloko oyo ya bie. Azako sala lelo Heritier Makambo. Ukitaka kutamka kwa Kiswahili unasema ona mambo haya mazuri anayofanya leo Makambo. Anauweka mpira ule kimiani na kuitanguliza Yanga. Dakika ya 10 tu imetosha. Wakimuigiliza, wakimgeza namna ya kushangilia. Yanga sasa wanaongoza kwa goli moja. Lipuli wanafanya subra kidogo.
Ni makosa ya kiulinzi ambayo aliyafanya Paul Ngalema na yakaja yakatumiwa vizuri kiadhabu na Mrisho Khalfan Ngasa, very unselfish, akautenga. Alikuwa na nafasi ya kuweza kufanya kingine, lakini akasema hapana. Heritier Makambo yupo katika nafasi nzuri zaidi na akamtengea, akaja akatimiliza adhabu ambayo alistahili kuadhibiwa Lipuli kwa makosa ambayo aliyafanya Paul Ngalema, na akawajaza Heritier Makambo. 1-0 Young Africans wenyeji wakiwa wanaongoza uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Ile shangilia unachukua chini, unachukua na juu, alafu vinakutana eh? Maka Anko Faisal anaibadilisha upande ile. Kibendera kiko juu cha Grace Wamara kwamba tayari Paul Godfrey kwa tayari amekwisha kuotea.
Na hii ndio inakudhihirishia kwamba Paul Godfrey anacheza sana kama wingback na muda mwingi amekuwa akitumia kama mshambuliaji wa pembeni na si mlinzi wa pembeni. Offside ya pili hii kwake yeye peke yake Paul Godfrey.
Miraji Athumani. Foul wanapata vijana wa Lipuli FC. Au pigaji mpya.
Labda alikuwa anajaribu kuingia Miraji Athmani na akaja kudhibitiwa na Mateo Anton. Kama nilivyokuambia, amekuwa na msaada si tu kwenye kushambulia,
Ngalema anaijaza ndani kule. Ndosha Abdalla Haji Shaibu.
faida ya urefu na faida ya aina ya mchezo ambao anacheza Abdallah Haji Shaibu.
Mrisho Alfani Ngasa atajilaumu Owino kama litatokea la kutokea. Anko penyeza pembeni kule kwa Heritier Makambo, anaijaza ndani Makambo. Kona.
Nice save kwa Hamed. Ingawaje kulikuwa kuna bora zaidi ya hili, pengine angeweza kulifanya, bado pia alikuwa na nafasi ya kuweza kupiga mpira ambao Mateo angefanya jambo.
Na Mateo jaza ndani kule. Kona nyingine. Ni magharibi upande. Mateo jaza ndani huku. Bado jaribu Fei, naondosha Lipuli. Mateo rejesha mwenye Mateo Anton. Mebabatiza mtu.
Kona ya tano.
Ingiza kipindi cha pili. Mateo jaza ndani huku. Napiga fyongo lakini na wai goalkeeper unamtoka, wanaondosha Lipuli.
Wazungu hao. Huyu Paulo. Heritier Makambo anaijaza ndani huku. Mateo ameiacha. Namna gani Mateo? Wakati mwingine sio mchoyo alafu karibu eh. Mepenya kule ndani sasa. Kipa wewe. Haya.
Muhammad Yusuf sijui alitaka kufanya nini. Ni mpira ambao ulikuwa katika himaya yake tayari, ukaja ukamtoka. Sema aliyetakiwa kumwadhibu Paul Godfrey naye pia aliteleza.
Hiyo ndani mchezo zuri na goalkeeper.
Faisal
Kevi. Kevi kapita mbele anaiomba tena. Kevi wewe. Kamshika mtu afu kaanguka yeye.
alipenyezewa na akaambiwa, bwana, kama safari unaitaka haya hiyo chukua, lakini kasi ikawa mtihani kidogo kwa mkongwe nahodha
Naye kwa ndani kwenye lango la timu ya Yanga. Kaa uzuri Abdallah Haji Shaibu. Tukua ni Paul Godfrey ule. Offside. Tukipitisha line 2 Kasim safisha.
Pononga. Walijaribu kupanga shambulizi licha kulikuwa kuna kudhibitiwa kwa kiasi fulani, na alidhihirika kweli kweli na alionekana dhahiri Paul Nonga ameotea.
Sawazishe ile offside. Mpira uko umesimama na mwamuzi akiruhusu mabadiliko. Kienda kwenye bench Jimmy Shoji Mwaisondola anaingia Saif Abdallah Karie.
Kimashoji
Mabadiliko mapema sana.
ni badiliko mapema, na bila shaka benchi la ufundi la Lipuli kuna kitu ambacho wamekiona, aidha kitakacholetwa na Karihe au ambacho hakikupatikana kwa Jimmy Shoji katika safu ya kiungo ya Lipuli FC.
Juma Abdul. Mashabiki kadhaa ambao wamejitokeza.
Na kuna wengine hawaangalii mpira wenyewe, kazi yao wanacheza ngoma, wanaimba, wala wanahaja nao.
Ukishapata goli moja kidogo una uhakika kiasi fulani. Zahera kama anaongea Kiswahili pale haina shaka. Kama Soka amekuwa mwongeaji mzuri tu wa Kiswahili kwa sasa. Anapoteza Beno Kakolanya. Miraji Athmani. Miraji anaijaza chini chini kule, kaa uzuri golikipa Beno Kakolanya.
Alikuwa anasisitiza kweli kweli Pononga kwamba aekewe, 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 lakini pengine Miraji Athmani alikuwa anatafuta kizuri zaidi cha kuweza kufanya. Mwisho wa siku akaishia kufanya shambulizi ambalo kaenda kuishia katika mikono ya Beno Kakolanya.
Umbali upo wa kutosha tu. Matola akiwa amefunga swala. Miraji Athmani jaribu shuti la moja kwa moja la kwenda nje. Goal kick. Mwamuzi ambaye endeleeni kucheza. Penyeza pembeni huku. Tafanya nini? Kaa uzuri Abdalla Haji Shaibu wanapata kona Lipuli. Dakika za mwishoni mwishoni kabisa hii. Dakika ya mwishoni.
Alikwenda akawa sio mchoyo, kautenga ule mpira kwa Iso Rashid, lakini lengo lake halikuweza kutimia kutokana na uimara wa ulinzi wa Yanga.
William Lucian anacheza ndani huku kwenye lango la timu ya Yanga. Kamata goalkeeper Beno Kakolanya. Dakika 45 zikiwa zimemalizika hivyo kwa Yanga kwenda kupumzika na goli moja. Mwamuzi Abubakari Mturo kiomba mpira wake. Yeye ndo aliingia nao na anatoka nao yeye, atarejea nao tena. Ushindi wa goli moja kwa Yanga kwa dakika 45. Watafurahi mpaka mwisho au yatatokea kutokea. Dakika 45 zikimalizika, mwenzangu ni Ramadhani Ngoda, mimi ni Pasco Kabombe. Yanga Sports Club goli moja, Lipuli Football Club 0. Kizuri zaidi kuliko cha kwanza.
Pengine tukashuhudia mambo mengine ambayo hatukuyaona kipindi cha kwanza. Kabumbu likianzishwa na mwamuzi Abubakari Mturo kutoka Mtwara. Mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa na Ramadhani Ngoda. Yanga goli moja ambalo walipata kipindi cha kwanza ndio wameingia nalo sasa kwa ajili ya kuhakikisha wanapata mengine ya kuongeza, wakati Lipuli wakitaka kusawazisha. William Lucian, Saif Abdallah Karie amesubiria kabisa kumtangulizia William Lucian, natolewa nje. Mwamuzi anasema ni kona. William Lucian anadhibitiwa, rudisha tena kwa William. William anaujaza ndani kwenye lango la timu ya Yanga. Nafasi ile kwa Lipuli kusawazisha namna gani, lakini anakaa uzuri Yanga wanazuia. Na yupo chini goalkeeper Beno Kakolanya. Gadiel Faisal. Hiyo ndani. Mrisho Ngasa offside. Anko pale asingewaacha.
Kwa namna ambavyo nafasi ilivyo ilikuwa ya wazi sana. Ni mpira ambao Kevin Patrick Yona iliangalia mbali akaweza kupiga, alitokea nyuma ya walinzi wa Lipuli.
Ukiangalia mahali Mrisho Ngasa anapotokea inabidi uwe kidogo na lazima uwe jasiri kusema ndio offside.
Ujasiri kusema offside.
Uwe jasiri kweli kweli. William Lucian, Saif Abdallah anapoteza. Maka Edward, Faisal Salum Abdallah, Faisal na wai goalkeeper Mohamed Yusuf anaudhibiti tena. Mwamuzi alidondoka kule, lakini kabumbu linaendelea. Nonga jaza ndani kule. Maka cheza nzuri sana ile, nageka nane ingia nao Makambo. Makambo atafanya nini? Makambo bado. Kutawadha kwingi. Miraji Athumani Michael wanapata faulu Yanga maeneo yale yale. Sasa mwamuzi amekuwa si mchoyo wakati huu. Sefu Abdallah Karie naye anapewa kadi ya njano.
Kasi ya Gadiel Michael ilikuwa changamoto kidogo, na wakati anajaribu kutaka kumpoka mpira Saif Abdallah Karihe akajikuta anamvuta.
Aliona hata anavuta jezi.
Alikwenda kukamata jezi
Na bado akabisha. Wachezaji ndivyo alivyo. Kuta mtu jezi afu unaona kama unaonewa hivi.
tena kakazandita kweli kweli yani.
Yaani kama vile sawa. Kamusoko kaipenyeza kwa chini wakati huu. Gadiel kwenda kupiga kona Yanga. Kamusoko jaza ndani kule. Kaa uzuri goalkeeper.
Hii tabia ya kumponyoka mipira Mohamed Yusuf anaonekana anayo sana.
Mabadiliko anaonekana Deus Kaseke anataka kuchukua nafasi ya Mateo Anton.
Bado ni kasi ndio inaingia tena, na akitoka mtu mwenye kasi na uwezo mzuri pia wa kumiliki mpira. Kuna jambo ameliona Mwalimu Mwinyi Zahera. Mateo Anton baada ya kuwa na mchango mkubwa na akionyesha kiwango kizuri mchezo uliopita, akiingia kutokea bench akaanza leo hii na dakika 66 anazocheza, akiwa hajacheza vibaya, lakini mwalimu anaona kuna sababu ya kuweza kufanya mabadiliko na kumuingiza Deus Kaseke.
Ngalema anajaza ndani kule. Bado anarudisha na Lufunga. Naondosha Kaseke mpira wake ya kwanza. Akiondosha katari ile. Nadhibitiwa ile Zawadi Mauya. Kaseke. Faisal Salum. Paulo Godfrey. Kamusoko. Jaza ndani kule. Kaa uzuri beki. Toa nje kuhakikisha tu kwamba lango lake linakuwa salama.
Mabadiliko mengine anafanya Yanga na Juma Makapu akionekana kuingia,
Saidi Juma Makapu kuchukua nafasi ya Kamusoko. Badiliko haya.
yupo chini Ibrahim Job. Shambulizi ambalo lilifanya Yanga na akaenda kufanya udhibiti Ibrahim Job. Kamusoko aliweka majalo safi sana ndani kabla ya kumkuta Deus David Kaseke, Ibrahim Job akatimiza majukumu yake kuweza kucheza ule mpira na akaweza kuutoa nje, lakini akajikuta anapata maumivu.
Hili ni bango sema kamwene vila vyana paluhengo, yani akiwasalimia kwa lugha ya Kihehe, lakini anasema tuitangale kuyovela Yanga, yani wasaidiane kuizomea Yanga. Shindi jadi yetu, makombe jadi yetu, Yanga timu yao. Watoke ama jaza ndani kona ile. Akaa uzuri Saif Abdallah anairudisha ile Gadiel, naongeza kasi na Zawadi Mauya. Offside. Mwamuzi kaamua mpira uendelee japo bendera ilikuwa juu. Naam, sasa ameona. Wataiendeleza vizuri. Subiri tuone. Kiingia nao maridadi sana ile ndani. Pasi nzuri na kosa muunganishaji. Haya, Kaseke. Wanashambuliwa wao sasa. Heritier Makambo anaijaza ndani kule Makambo, na yeye pia hakuna mtu. Au ndo kalipa.
Kasawazisha. Angalia shambulizi ambalo walikwenda kufanya Lipuli, kaingia vizuri tu kwenye boksi. Alikuwa na maamuzi mawili ya kufanya, moja ni kupiga mwenyewe, la pili ni kuweza kutoa pasi, lakini akafanya la pili ambalo pia alikuzaa matunda. Kwa upande wa pili, Heritier Makambo naye pia akajaza majalo kwa mtu ambaye alitakiwa awe yeye, na yeye ndo mshambuliaji wa kati,
Kevin ndani mcheza foul na kadi ya njano anapewa.
na anaulizwa, bwana, uko sawa sawa au tukuitie watabibu?
Kuumia si sababu, dhamira yako ya mwanzo ndio inahukumiwa.
Kwenda kucheza ndivyo sivyo.
Isa Rashid Ngalema anachezwa foul, kadi ya njano,
Natoka kwa Paul Godfrey,
kadi nyekundu, kadi nyekundu ikienda kwa Paul Godfrey Nyang'anya, beki wa kulia wa Yanga. Kishapewa njano ya pili, unakuwaje unashangaa kwamba nini kitatokea? Kadi nyekundu kwa Paul Godfrey mara baada ya kupata kadi ya pili ya njano.
alikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Miraji Athmani ambaye alijaribu kutaka kumtambuka yeye, akatumia njia hiyo kuweza kumdhibiti.
Naam, sasa Lipuli ndio anapiga faulu ili tuone kama wataitumia vizuri. Jaza ndani kwenye lango la timu ya Yanga, anaupangua goalkeeper Beno Kakolanya. Sefu Abdalla kauzuri makapu. Mekanyagwa Ngasa. Kadi ya njano kienda kwa Zawadi Mauya, haikuwa na sababu.
Haikuwa na sababu kweli, kwa sababu tayari alikushapoteza mpira na ilikuwa ni katika eneo ambalo ni zoni ya timu pinzani. Amekwenda kufanya kitu ambacho kusema kweli akili yake ikwenda kutafakari vizuri, atajigundua kwamba alichokifanya kwamba hapana, ni foul. Wakati Mwinyi Zahera kireact kutokana na kile ambacho inaendelea, akiendelea kutoa maelekezo kwa vijana wake ni namna gani waweze kufanya kuhakikisha kwamba wanalinda uongozi ambao wanao, lakini pia kama inawezekana kupata goli ambalo litawahakikishia kupata ushindi katika mchezo.
Kana amepandwa na madhira kidogo kwenye mwili wake. Shabiki wa Yanga kiangalia Yanga na bahati ya kuwa na maninja mabeki, huyu wa pili Kaya akionekana pale, naibu katibu Dismas Teni, afisa habari Masau Bwire. Dakika tatu zimeongezwa na fourth official kutoka Dar es Salaam Isiaka Mwalile.
Masau leo amehudhuria kuja kuangalia mchezo huu kama jinsi ambavyo alivyohudhuria katika mchezo wa jana wa African Lyon ambao ulicheza dhidi ya Biashara.
Mpapa Sonoto uligoma. Mwishoni mwishoni kabisa jioni hii Sefu Abdalla Karie anakomba mtu, wanapata kona Lipuli.
Naam, hii ni nafasi kwa Lipuli. Sefu Abdalla Karia anajaza ndani kona ile. Kamata Beno Kakolanya. Matumaini yakizidi kufifia kwa upande wa Lipuli. Miraji Athumani wanatafuta tafuta namna Lipuli iweze kufanya jambo, sekunde zikibakia za mwamuzi tu. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa mara nyingine tena, Heritier Makambo wakiondoka na goli, lakini pia timu ya Yanga ikipata alama nyingine tena tatu na kuendeleza rekodi yake ya kutopoteza mchezo mpaka sasa. Upande wa Lipuli wakisikitika kupoteza mchezo wa kwanza msimu huu Dar es Salaam, mingine yote alikuwa akipata sare, lakini sasa wamepoteza mchezo hapa uwanja wa Taifa. Goalkeeper Mohamed Yusuf, shabiki wa Yanga, akiendelea kushangilia. Ponga Lema akionekana kuchoka, Zawadi Mauya hali kadhalika. Mchezo kuwa mzuri kwa upande wao leo hii Salam, na mpambano ndio umemalizika. Mimi ni Pasco Kabombe, Yanga Sports Club goli 1, Lipuli Football Club 0.
Naam, dakika 90 za mchezo wa soka zimeweza kumalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na zimekuwa ni dakika ambazo Yanga wameweza kuzitumia kufikisha alama 25 baada ya kunyakua alama 3 dhidi ya Lipuli katika uwanja huu wa nyumbani, ushindi wa bao 1-0. Baada ya mchezo huu kumalizika, nina wachezaji wa pande zote mbili, na nikianza pengine na mwenyeji kwa upande wa Yanga Faisal Salum Fei, mmeweza kushinda mchezo huu wa leo. Ni kitu gani ambacho unahisi kilikuwa ni changamoto hasa baada ya kupunguzwa mchezaji wenu mmoja Paul Godfrey akionyeshwa kwa kadi nyekundu?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia matokeo ya pointi 3, na pia naona tumefuata maelekezo ya mwalimu. Red ni jumla moja ya mchezo kupigwa red card, na ndo mpira ulivyo. Kwa hiyo tumefight, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3.
Umeona tofauti wote leo kucheza na Kamusoko pamoja na pengine na Maka Edward ambaye kwa mara kikosi cha kwanza ameanza leo hii?
Tofauti nimeiona, tofauti kubwa tu nimeiona kwa sababu sote wachezaji au sote mpira wetu unafanana ndo ule ule, umeona. Kwa hiyo alichokuwa anachoka Musoko au Maka, sasa kama kuwazidi nimewazidi kidogo, au kama kunizidi wamenizidi kidogo tu. Kwa hiyo ni mchezo ndo ule ule tu.
Kila laheri.
Asante sana.
Naam, huyo ni Faisal Salum Abdallah Fei Toto akizungumza baada ya mchezo kumalizika. Lakini pia ninapononga Po, mmeweza kupoteza mchezo huu wa leo, ni kwamba mmeshindwa hata kutumia upungufu wa mchezaji mmoja ambao waliupata Yanga dakika zaidi ya 5.
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama, hakuna majeruhi yoyote yaliyopatikana. Kikubwa tu ni kwamba tumeweza kufanya makosa katika kipindi cha kwanza, tumeadhibiwa kutokana na makosa ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo ambacho tunakiangalia sasa hivi ni game yetu inayokuja, tunaenda kujipanga kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kupunguza makosa na tuweza kufanya vizuri game inayokuja.
Kuna athari yoyote ambayo imeonekana katika safu yenu ya ulinzi baada ya kumkosa leo Alisonso?
Lipuli kila mchezaji ni mzuri, anayekuwepo anacheza na asiyekuwepo ndio hivyo anaadhibiwa. Kwa hiyo sidhani kama imeaffect sana kwa sababu wachezaji wote wa Lipuli wako vizuri, na lakini na imani mwenye na kocha anaweza akaangalia ni wapi ambapo tumeteleza akaweza kuyafanyia kazi makosa yote ambayo tumeyafanya.
Shukrani sana.
Haina noma.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.